Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo bana, tuko na ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game, lakini pia this coming Sunday nadhani atakuwa pia na kitu chake anakifanya kwa mara ya kwanza.
Hai. Nakwambia. Pale Nairobi Cinema.
Yeah man. Bana, give it up kwa anaitwa nani? Vinny Flava. Karibu sana bro, vipi?
Asante sana, nashukuru sana.
Itabidi umerudisha niyo ndani ndo isikuja kaleta feedback hapa hivi tuelewane vizuri.
Kweli kweli.
Others koje lakini bro?
Niko fresh, nashukuru Mungu sana.
Aha. Maisha yakoje?
Fresh,
Unaendeleaje kiafya?
Mungu anasaidia.
Kwa sababu juzi kati nimeona video imetembea pale ukiwa hali si nzuri na nikawa nashindwa kunaendaje ama katika hali tu ya kutayarisha tayarisha alba new EP.
Tuliona amecollapse.
Unajua pia mambo ni mengi na usanii pia una mambo mengi.
Masaa ndo machache.
Others unaendeleaje lakini kiafya bro?
Niko poa, Mungu anasaidia.
What happened ile juzi? Kwa sababu mambo yalikuwa mengi, watu wanasema mara ni njaa, mara ni stress, mara
Imepoa.
Mara ni fatigue.
yeah. Shida ni gani pale?
Fatigue. Fatigue na njaa.
Ah.
Njaa pia lazima niongeze hapo.
Njaa pia ilikuwa.
Njaa pia.
Uchumi.
Jamani, msanii tajika Vinny Flava saizi najua umekafunga.
Uchumi.
Unajua ungenirudisha nyuma kidogo nitasema labda ni njaa, lakini saizi Vinny Flava ni jina.
Sasa yako sawa.
Unajua, for the first time kwa maisha yangu sijai kufanya kitu project heavy kama hii.
Yes. Aha.
Na mi trust me, this the sikuwa najua ni super overwhelming.
Yeah.
So unapata nalala maybe masaa mawili and all that.
Aha.
So it may take a lot of me, it may drain a lot. So hata
Oh, kwa hivyo yani umefanya kazi nyingi bila kupumzika, haulali.
nyingi sana bila kupumzika kabisa.
Yes.
Hata daktari akana advice ni kuwa namaliza siku at least mapema na try ku create hata 6 hours ya
Oh, kwani ulikuwa unalala masaa mangapi?
Unapumzika.
hey, tu hata
Niseme lately kwa ajili ya project.
for the last 2 weeks unapata naingia nyumbani kama saa 10 na mimi saa 1 saa 2 nishatoka.
Kwani unafanya nini?
Preparations za EP.
The whole night.
Niko pia na band, niko studio ya fani
Unajua kuna watu ukiwaambia preparation ya EP, watu wanaamini tu EP nisha rekodi, nyimbo zishatoka, nishaeka labda kwenye sehemu fulani ambapo kama ni platform nishaziweka ziko tayari na ngojea tu kurelease. Kwa yule ambaye haelewi, kumbuka ni launching utakuwa unaifanya EP.
Unaachilia tu.
Yep.
Kwani matayarisho yakoje haswa?
Unajua for the first time nataka kujichallenge.
Yes.
Mimi nataka kuperform 2 hours.
2 hours back to back.
Na ndio ni perform 2 hours inamaanisha kama ni practice nafanya, yafanya nifanye like 4 hours. Ndio nikuwe sure naweza maintain hiyo performance. So ina take a lot. Alafu kuna meeting na lazima nikuwe kwa meetings zote za kufanya matayarisho. Yaani nataka nisikae tu kama msanii mwenye nachipuka kufanya hii kitu.
Yeah.
Nataka ku give it all my all kwa sababu hakutakuwa kuwa na ingine nitafanya hii mwaka.
Uh-huh.
So I just want to give it my all. Mafans wangu wenye wamekuwa wakinisupport all through. Wamekuwa wakitamani mimi kuonana nao ana kwa ana. I want to just give them my best.
Yeah. Experience nzuri.
Kabisa.
Safi. Labda turudi nyuma sasa kwa sababu hiyo story ya EP tunakuja kuiongelea vizuri kwa sababu hiyo ndo the major thing ambayo itakuwa inafanyika this weekend.
Yes.
Lakini turudi nyuma kwanza kwa yule ambaye anakusikiza saa hizi kwa mara kwanza, Vinny Flava ni nani?
Vinny Flava ni msanii ambaye nitasema ni msanii tu ambaye anatokea hapa nchini Kenya.
Yep.
Nimezaliwa na kulelewa Eldoret. Nimeng'ang'ana sana na kukazana, nikakuja mjini. Mjini ilinikaribisha na viboko na mamawe.
Kutoka Eldoret ulikuja mjini.
Nikakuja mjini.
Aha.
Especially mimi nimezaliwa place inaitwa Burnt Forest.
Yeah.
Uh-huh.
Lakini ndio nikaingia Eldoret, alafu sasa nikakuja Nairobi.
Aha.
Kuja Nairobi mwenyewe pale kwenye makaratasi sijajaliwa sana. Kwa hivyo sasa
Aha. Unaongelea mambo na vitabu.
kama vitabu hujajaliwa sana unaelewa sasa.
Yeah.
Sasa mjini mimi mwenyewe nikaanza kuuza mayai hapa Mombasa Road.
Aha. Oh.
Nimeuza mayai sana.
Aha.
Pale panaitwa Beijing Road.
Aha.
Nikakuja nikauza mitumba za Kasarani.
Aha. Beijing Road ni Syokimau ama wapi huko?
Sio Kimau, hapo kwenyewe kabisa.
Aha. Yeah.
Nakumbuka hizo siku nikiuza hapo nje mayai, na wana watu kama kina Alex Mwakideu walikuwa wanaishi hapo, sijui kina nani.
Aha. Mimi pia nimeshuku unajua.
Pia Clemo, eh?
Sasa kama pale phase 1 kwenye gate pale, hapo kulikuwa na caretaker anaitwa Cynthia.
Aha. Yeah.
Alikuwa amenipea kasehemu nauza smoky hapo. Niliwauzia sana hapo kwenye gate.
Hiyo tuongelee mwaka gani kwani Vinny?
2018, 2019.
Oh, si kitambo unajua, hiyo miaka kama 6 nyuma.
Nyuma.
Yeah. Aha.
Sasa mimi nilikuwa nauza hapo mayai.
Hapo nika graduate kutoka kuuza mayai. Mungu akanisaidia nika graduate nikaingia kwa mjengo.
Lakini I think pia hiyo kuuza
Unasema hebu kidogo Jitabi, kutoka kwa mayai ukaingia kwa mjengo.
Kwa mjengo.
Naam.
Mbona unasema hiyo kugraduate?
Nili graduate nikaenda nikaitwa fundi.
Ukaanza sasa kukuwa fundi. Aha, sawa.
Nikakuwa fundi.
Aha.
Kukuwa fundi nikapiga piga pale Kasarani maternity.
Aha.
Nimejenga kama ghorofa tatu.
Ah.
Aha.
Mimi tu hapa. Alafu after hapo ndo nika graduate nikaanza kuuza sasa dress za kina dada, bras, dresses and all that.
Aha. Nasikia sidiria umeuza sana bro.
Hizo hapo nilizuza sana.
Ukiangalia hivi Jitabi utajua ni size gani, lakini Jitabi unavaa kwa
Utajua ni yangu. Kwanza mimi sina chochote hapa
Sasa
oh, Jitabi
ndani.
huyu hana chochote eh?
Sina chochote.
Abaki hivyo, abaki hivyo.
huyu ni yake tunaweza mpatia gani ama crop top?
Type C, type C.
Aha.
Type C.
Aha.
So after hapo, kwa hiyo process ya kung'ang'ana nikiuzanga hizo mabra and all that, ndio nilianza kutafuta Bahati.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni 2019.
Hii time yote unafanya, umeuza mayai, umeingia kwenye mjengo, sasa umegraduate, umeingia kwenye kuuza mavazi ama nguo za warembo. Usanii ulikuwa uko mahali hapo ama ulikuwa bado hujaingia kwenye usanii kabisa?
Usanii nilikuwa nayo sana. Usisahau miaka nyuma before hiyo nilioitoa ngoma na ikashikashika kidogo kwa redio, nikafanya na dem anaitwa Nika, nikafanya na
Oh, Nika the Queen.
Nika the Queen.
Aha.
Mr. T, ngoma ilikuwa inaitwa Yes I Do.
Aha.
Lakini sasa mambo yangu ikubadilika kabisa, nikabaki tu hiyo, najua mimi ni mkali, niko na talent but mambo isongi.
Yeah. Yeah.
So hata kwa hiyo process yote niking'ang'ana kwa hizo hustle zangu, nikaamua kutafuta ni nani anaweza nibadilishia, at least anipatie support.
Mhm. Mhm.
Nili text almost every celebrity in the country. Niko sure maceleb wote wakiingia kwa DM zao za Instagram, wasanii watapata Vinny Flava pahali.
Mhm. Mhm.
So kwa bahati Mungu akanisaidia nikapata namba yake fulani.
Mhm.
Kupiga miezi kama 3, kumbe ilikuwa nilikuwa naongea na impersonator fulani, ilikuwa Bahati kabisa.
Aha.
So after hapo ndio nikapatana na mwanadada anaitwa Celia Mutabi.
Yeah.
Akanisaidia namba ya Bahati sasa ya ukweli.
Mtabi, huh?
Yeah. Kunisaidia namba yake, nikapigia Bahati. Hakushika simu yangu kwa wiki 2.
Yeah.
Lakini siku moja aka reply message yangu akaniambia send your proposal to EMB Records and all that kwa email.
Aha. Aha.
Sasa mimi nikajua nikituma email, kwanza hiyo siku nyingine maisha yangu inabadilika.
Yeah.
Kumbe nilikuwa mwanzo wa safari, mambo bado.
Sasa umetumana mail.
Mail.
Nikatuma mail.
Aha.
Nikatuma mail karibu miezi zingine 6.
Haujibiwi.
Ndio nikakuja, sikujibiwa.
Aha.
Siku moja kumbe Bahati alikuwa kwa harakati za kusign wasanii EMB Records.
Yeah.
Sijui kina Peter Blessing, kina nani.
Kukuwa na kina Wisdom pale.
Hizo siku sasa.
Yeah.
So nikapata main text ameniambia umekuwa considered, kwa sababu mimi hiyo time yote hizo miezi 6 kila siku nilikuwa natumia Bahati voice notes za kuimba. Nyimbo zote za Diamond, nyimbo nilikuwa naziimba zile, naziimba tu, nashika simu kwenye WhatsApp.
Mhm. Unapiga covers zile. Oh, unarekodi tu.
Busara na upole ndo kima norithi kutoka kwa mama yangu mama.
Aha.
Mama.
Hizo zote nazipiga natuma na zile za kuconvince niko na talent.
Mhm.
Nenda kamwambie, hizo zote nafanya.
Mhm.
Lakini nafikiri hizo ndizo zilimchochea akaona huyu boy ako na kitu.
Mm.
Nikasainiwa. Kusainiwa mimi ndio msanii peke yake sikuipata fursa ya kulonchiwa. Wale wengine walilonchiwa, but mimi ikafika time ya corona, studio ikafungwa.
Mhm.
So wasanii wote wakareleasiwa, lakini mimi kwa neema ya Mungu Bahati akasema anibakishe pale. So mimi nikakwanga EMB hizo miaka zote, lakini kwa sababu mimi si msanii usign, so siwezi sema nisukumwe kwa sababu hiyo moment nangojewa kama nitaisaidiwa kwa zamu yangu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini ikakuwa hivyo, nikakaa pale miaka 3 kila siku na record nini na nini, saa zingine Bahati anasaidia shilingi ya chakula and all that, but siku give up na dream yangu.
Aha. Bado kuna endelea na biashara yako lakini ya kuuza nguo za mademu.
Sasa hiyo moment biashara yangu niliacha ile moment nilipata na Bahati, kwa sababu alianza kunipea majukumu kama kuendesha van, at least kidogo naweza pata mishemishe, lakini maisha haijabadilika ile kwa sana.
Yeah. Mm. Aha. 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 Yes.
Lakini Vinny, kuna story ambayo niliona ulikuwa unasema kwamba mlikutana naye Diana B wakati ulikuwa unauza pale.
Ndio.
Hiyo story ilikuwa kweli?
Exactly. Yeah.
Wakati unauza nini?
Even
Mayai ama nguo?
sasa mabra.
Aha.
Mabra. Sasa hiyo ndio ilikuwa biashara asili yangu ya mwisho kufanya, kwa sababu time nilitoka kwa bra, Bahati wakanichukua akaniambia wanaweza ni mentor at least niko nafanya fanya vitu pale studio.
Aha. Mhm.
Sasa pale ndio niliacha hiyo kazi ya bra.
Aha. Aha.
Sasa nikaanza kujishughulisha na vitu za studio, nikirekodi, nikirekodi. Kila siku na rekodi.
Hii time lakini bado hujasainiwa kama msanii. Uko tu unafanya nao kazi na mentorship tu and stuff.
Niko tu sasa. Kwa sababu nini contract zote zilikuwa terminated during corona time and all that.
Aha. Yeah.
So ikakuwa tena ni kuanza kujikaza ile tu, niko pale courtesy ya huruma tu sasa.
Mm.
Wananihurumia juu sasa hata wakiniachilia nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Aha.
Ndio hivyo sasa kung'ang'ana. Siku moja Sijui nini ilifanyika after kama miaka 2.
Mm.
Diana wakaguza, nilikuwa na record song. Studio ilikuwa inaitwa Shiro. Mbaba sasa hiyo. Diana akaisikia. Wakasikia wakiwa na bahati wakasema hii ngoma vibe kali. Diana akaingisha vibe verse ndani. Na sasa ndio hivyo ndio hiyo ngoma ilitoka.
Ikatoka. Ambayo sasa ni ile Mbaba.
Hiyo ndio ilikuwa Mbaba.
Yenye mmefanya na Diana.
Hiyo yenye tulifanya na Diana.
Safi. Bana, tuko naye Vinny Flava ndani ya mjengo.
Kabisa.
Najua tumeshasikia hiyo, lakini najua wengi wanataka kujua tu pia breakthrough yake. Yaani sasa ngoma ambayo anasema hii ndio ilini introduce, hii ndio iliniweka kwenye map.
Kwenye game sasa.
Ni gani tutakuja kupiga story. Lakini kabla turudi pia tunataka turudi na mshindi. Kabla tuje kuendelea story naye, narudi na mshindi. Inaitwa nini? Maisha Ticket, mtu wangu. Ingia kwenye simu yako, cheza na numbers ni *232#, *232#. Baada hapo hivyo utakuwa unapokea nini? Tickets ni 5. Kwenye zile tickets 5 pale ndo kuna pesa. Changamka faster faster, ni *232#. Utapokea zile tickets 5, cheza na numbers between 1 up to 5 uweze kujipatia mkwanja. Turudi na ngapi? Turudi na nusu. In the next 3 minutes tunarudi tena, na pia vile vile unaenda kusikia kazi yake Vinny Flava ambaye tuko naye ndani ya mjengo. Yes, bana, hiyo ni baadhi ya kazi zake Vinny Flava ambaye this itakuwa ni saa Sunday ama itakuwa lini?
Sunday, Clemo.
Sunday unasema ndo siku yenyewe.
Nyinyi wote yafaa mkuwe hapo.
Sijapata mwaliko mwanangu, ama ndo
Hatujapata mwaliko.
Ndio nimekuja sasa kuambia.
Sasa lakini kwa yule ambaye anasikia pia atuambie Sunday ni kitu gani kina happen.
Yes. Sunday pale Nairobi Cinema.
Yes.
For the very very first time. Kwangu is a special day kwa sababu ukisikiza story yangu, kwanza naomba samahani, mimi mwenyewe ndo nimechelewa.
Hamna shida.
I wish ningekuwa na time nieleze watu story yangu vizuri waelewe. Mbona Sunday
True. Tapanga ukuje baada sasa ku launch EP, sasa tunakuja kuisample sasa sisi hapa.
Nikuje nazo. Thank you, my brother.
So utakupatia chance nyingine. No problem.
Asante sana. So kwangu is a special day kwa sababu it's my first time in a whole concert on my own. Alafu cha naweza sema one kuiweka katikati ya mji. Kwangu to me iko ni significant.
Center.
Mbona niliamua kufanya hivyo. So pia ni ku encourage pia anyone outside there that everything is possible. Like unaweza toka from nowhere and become something kwa hii life. Una understand?
Yeah.
So basically na try kufanya my first music EP itakuwa pale Nairobi Cinema kuanzia Sunday saa 10 onwards until midnight.
Na tiketi ni ngapi?
Ticket pesa kidogo sana, regular 1000, VIP 2000 peke yake. Lakini kuna wale watu wa Mbogi.
Sisi sasa, sisi hatufai kulipa by the way. Mimi na Clemo
Nyinyi ni watu wangu, tutaongea behind the curtain. Mbogi ni wenye wanashikananga wanne. Hao ni kaa 35 200. Watakuwa na jibamba, but VIP iko almost sold out by the way as we are speaking. The support I'm getting from my fans is super crazy, Clemo. Kabisa. That is one thing nashukuru God about it. Like mimi nakumbuka kuna time nilikuwa natoa nyimbo, especially last year, unapata hadi msanii mkubwa ananiuliza, "Vinny, YouTube views inabaiwa aje?"
Yeah, kwa sababu ngoma ikuja kaenda kwanza ile ngoma ilikuwa ni Yeah,
Ya Habibi.
Habibi.
Ikuja kazua story, watu wakashindwa, ah, mbona hizi zinaenda sana.
Lakini Clemo, kama ulifikiri hizo ni kali, ngojea usikie EP.
Nyako.
Kwenye EP.
Ah, achana na EP Nyako.
Nyako iliua.
Nataka usikie EP.
EP kuna wasanii umewashirikisha ama ni wewe peke yako?
Sasa nikwambie, nafikiri kwangu kuna tofauti ya EP na album. Of course kuna surprise ndani, lakini kwangu EP is more of an extended play. Ndio maana ya EP. Nataka watu wanifahamu zaidi, wanielewe mziki yangu zaidi.
Vinny ni nani?
Next time I promise album of course. But huu mwaka nataka watu wanielewe. Nafikiri naona wamenielewa, but nataka wanielewa zaidi.
Ngoma ngapi kwenye hiyo EP?
Ngoma 6.
Ngoma 6.
But pale watapenda.
Umeongelea masaa 2 ya performance.
Ndio.
Itakuwa ni live. Inapigwa pale. Kuna wasanii wengine watakuwa na perform ama ni Vinny mwanzo mwisho?
Nazichanganya. Kuna wasanii wengine, of course marafiki zangu. Kuna wasanii pia marafiki zangu ambao pia wanapitia kunisupport, kina Jovial, kina Zion, kina Obina. So nafikiri ni vibe tu, familia yangu yote nzima itakuwa pale.
Right. Safi bro. Acha basi tukuache uende.
Nashukuru.
So labda urudie tena.
Ndio.
Itakuwa ni siku ya Sunday.
Ndio.
Venue inakuwaje? Inaanza saa ngapi?
Na watu watapataje tiketi?
Yes, yeah, true.
Ndio. Ticket ni rahisi sana, unaingia pale kwa www.madfun.com. Ukienda pale utapata tu poster yangu. I'm the only artist in the country, in fact East Africa, with blue hair. Hakuna mwingine, haiwezi kuchanganya.
Wewe peke yako?
Mimi peke yangu tu. Iko copyrighted hiyo. So ukiingia pale utaenda pale chini kuna section ya regular, VIP, una click tu yako, alafu system yenyewe Kuprompt kwa M-Pesa utalipa, yenye unalipa ukiweka pin. Alafu unakuja na message yako pale kwenye geti, utakuwa unaingia unajibamba. Alafu unajua pale kwenye nitasemaje, kwenye event pia nimepanga panga mambo. Watu wenye wanapenda maybe kupandisha kidogo vileo nimewapanga.
Wanapandisha.
Yani itakuwa vibe mzuka.
Kutapendeza na kutakuwa na upungufu.
Hapo ninakuja sababu ya kupandisha.
Please come tupandishe.
Mimi napanda hiyo.
Njoo tupandishe.
Safi bro. Shukran kwa kuja, kutakia kila laheri na mimi hiyo Sunday hata mimi nitapambana nifike.
Please my brother. Na niseme tu mnafanya kazi nzuri sana.
Safi bro.
Mimi
Asante sana.
Shukran.
huwasikiza time to time.
Shukran.
Kile mbona unajua mimi sijaipatana nawe, lakini nimekusikiza sana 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 sana.
Hajaipatana ukweli. Yeah.
But you guys are doing such an amazing job.
Aha.
Shukran.
God our bless.
Yeah.
Apanue mipaka yenu kabisa.
Asante tena sana. Na pia salimia Jing'ang'a. Mtoto tipo tabu pale.
Safi bro, shukran, all the best.
Asante sana, mbarikiwe sana and see you on Sunday at Nairobi City.
Amen. Inshallah.